Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Na mtazamaji wa Global TV Online kutoka hapa Global TV, leo hii tumetembelewa na mgeni. Ni mwanzilishi wa taasisi ambayo inajihusisha na watu ambao wana ulemavu. Tusikie kutoka kwake ana lipi ambalo limemsibu hadi kuweza kutufikia Global TV kuzungumza na Watanzania katika kile ambacho amekiandaa. Kwanza dada, mambo vipi?
Safi, za kwako?
Ni njema, karibu Global TV.
Asante, nashukuru.
Wewe umeniambia ni mwanzilishi. Kwanza ni mwanzilishi wa taasisi gani? Ungeweza ukaielezea taasisi?
Okay. Kwa jina naitwa Sophia Mbeyela au Madam Sophie, ni mwanzilishi wa taasisi ya Peace Life for People with Disability Foundation. Taasisi hii inajihusisha sana sana na masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu, sana sana katika masuala ya kuongeza uelewa kwa jamii nzima juu ya masuala ya watu wenye ulemavu na pia kuwaelimisha watu wenye ulemavu hasa kuanzia mashuleni, kuwajengea uwezo ili na wao waweze kupambana zaidi na kujiamini kwamba wanaweza, kwa sababu mara zote tunasema disability is not inability, ulemavu sio kikwazo. Kwa hiyo kama ulemavu si kikwazo, waweze kuona nafasi yao ni kubwa katika kuchangamkia fursa ya elimu walionayo na vitu mbalimbali ili kuweza kufikia malengo yao.
Labda taasisi imeanzishwa kwa kipindi gani sasa? Mpaka sasa hivi mna muda gani?
Okay. Taasisi imeanzishwa tangu 2017.
Kuna miaka kama mitatu. Je, mmefanikiwa kuwafikia walemavu wangapi?
Tumefanikiwa kuwafikia walemavu wengi kwa sababu sisi tunafanya hayo masuala ya uelimishaji sana sana mashuleni na kwenye vyuo vya ufundi. Kwa hiyo katika shule mfano za watu wenye ulemavu ambazo ziko hapa Dar es Salaam, mfano katika manispaa ya Ilala, karibia shule nyingi zenye watu wenye ulemavu tunazifikia. Kwa hiyo kwa manispaa ya Ilala tunazifikia karibia shule 5 za watu wenye ulemavu. Na katika hizo shule 5 kuna watu wenye ulemavu wanaofikia, kwa sababu kwenye shule kama moja inaweza ikawa na watu wenye ulemavu 84. Kwa hiyo kwenye shule nyingine pia wanaongezeka zaidi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwafikia watu wenye ulemavu zaidi ya 100.
Na labda mmejikita tu kuwafikia walemavu au pamoja na wale wengine ambao sio walemavu? Kwa sababu tukiangalia kwenye ulemavu kuna suala moja la mtu kujikubali, lakini kuna suala la pili la jamii kumkubali yule mtu mwenye ulemavu. Kwa hilo sasa mmejipangaje tena kuweza kuielimisha jamii kumkubali, kuona mlemavu ni mtu kama watu wengine, anaweza kafanya mambo kama yanayofanyika na binadamu wengine ambao wana ulemavu?
Okay. Cha kwanza sisi tunawafikia kwanza watu wenye ulemavu. Na katika kuwafikia watu wenye ulemavu tunawafikia vijana wenyewe wenye ulemavu, lakini pia tunawafikia na wazazi wenye watoto wenye ulemavu katika kuwaelimisha, kwa sababu tunaona swala la kujikubali linaanzia kwa mzazi kwanza, aliyempata mtoto mwenye ulemavu ameweza kumkubali vipi. Alafu sasa kama mzazi akiweza kumkubali na mtoto na yeye anabadilika kupitia mzazi wake anapomkubali.
Ni kazi nzuri sana, hongera.
Asante, tunashukuru.
Lakini sasa nataka kurudi kwako kidogo, unaweza ukatupa japo ushuhuda, kwa sababu tukiangalia hali yako ulivyo, labda na mazingira ambayo umetokea, inawezekana kuna changamoto uliyoishi kupitia, lakini mtu yule ukimfuata direct unataka ajikubali katika mazingira fulani, anakuona kama mbona kama simuelewi. Labda unaweza ukatuambia kwa upande wako wewe ilikuwaje ukuaji wako mpaka unafika sasa ukaamua kuanzisha hii taasisi ambayo inahusiana zaidi na watu wenye ulemavu.
Okay. Mimi kwanza nilizaliwa nikiwa katika hali ya ulemavu wa viungo, lakini katika hali hiyo kwangu haikunifanya kwamba nijikatae wala nisijione kama nina uwezo wa kuendelea kutimiza ndoto zangu. So nilipata nafasi nzuri ya kuweza kulelewa na familia ambayo yeye yenyewe ilianza kunipokea na iliweza kunikubali vizuri. Kwa hiyo hata mimi nikakua kwenye mazingira ambayo watu wote walionizunguka wananikubali. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe katika kukua kwangu nikajikuta najikubali, sioni kama na tofauti yoyote. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea na masomo yangu na kuingia sekondari na shule ya msingi kote ambako nimepita kwenye shule ya msingi ambayo ina watu wenye ulemavu tu. Kwa hiyo nilivyoenda pale nikajiona kwamba kumbe mimi nina uwezo mkubwa kuliko hata mwingine, kwa sababu nikimwangalia mwingine ana ulemavu mkubwa kuliko hata mimi. Ana uhitaji zaidi kuliko hata mimi. Kwa hiyo nikawa nasema kama mimi nina ulemavu tu wa viungo, lakini unakuta mwingine ana ulemavu mkubwa zaidi ya huu ambao nilionao mimi, na mimi nina wajibu wa kumsaidia yeye ili aweze kufikia ndoto zake, aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo kutokea hapo nikawa nasema no, hakuna haja ya kusema kwamba ukae pembeni uanze kujionea huruma au uone kama hauwezi. Kwa hiyo nikaona kama wote tumeumbwa na Mungu mmoja na wote tumepewa Kila kitu ambacho Mungu ameamua kunipa, amenipa akili, amenipa uwezo, amenipa mikono inafanya kazi. Hiyo miguu tu ambayo na yenyewe inafanya kazi, lakini sio vile ambavyo watu wengine ina ehe.
Asilimia zote.
Kwa hiyo nikaona kwamba hiyo sio sababu ya mimi kunifanya nikae chini au nianze kulia au nianze kulalamika. Niliona kwamba nina uwezo na nina vitu vingine ambavyo vinanipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. So nilifanya vizuri pia kwenye masomo yangu na nikabahatika pia nikapata kazi. Mimi ni mwalimu wa serikali, nimeajiriwa.
Bwana hongera mwalimu.
Lakini pia yes. Lakini pia nafanya ujasiriamali, nimeweka pia vijana wengine ambao sio wenye ulemavu.
Yaani umewaajiri.
Ndio. Na wao pia wanaendelea kuingiza kipato kwa kupitia kazi ambayo niliweza kuianzisha. Kwa sababu mara zote tunasema hivi kwamba anzia pale ulipo, pale wewe ulipo. Lakini pia anza na kile kitu ambacho ulichonacho. Kama una shilingi 500 unataka kufanya biashara, basi anzia, iwazie ile 500 ulionayo. Usianze kuwazia 10,000 wakati hauna bado.
Kubwa ambayo hauna.
Kwa hata kama ni mtu mwenye ulemavu, unaona kwamba labda una ulemavu labda tuseme kama hivi wa viungo wa miguu, anza na mikono ambayo tayari inafanya kazi vizuri, ina uwezo mkubwa. Tumia akili yako kwamba akili bado ina uwezo mkubwa, bado ina uwezo wa kufikiria vitu vingi. Jifunze pia kutoka kwa wengine, unaweza pia kuleta maendeleo zaidi kwenye nchi yako na kusaidia watu wengine.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikia, hayo ni maneno ya kijasiri kweli kweli yanatoka kwa Madam Sophie akiwa anaongea na jamii ya Watanzania kwa ujumla pamoja na walemavu. Muhimu tu ni kujikubali. Yeye amejikubali na ameamua kufanya mambo makubwa zaidi ambayo mpaka sasa umesikia na eneo lake ambalo amewaajiri vijana wengine, na sio kwamba ni vijana ambao wana ulemavu, la, ni vijana ambao ni wazima kabisa, wako vizuri. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo. Kwa hiyo ambapo kwenye jamii unaweza kumuelimisha mtu mwingine yeyote au mlemavu naye akapata kuichukua hii kutoka kwa Madam Sophie. Sasa narudi kwako, labda maono yako ya kuianzisha taasisi ya kuwasaidia walemavu, ulidumu nayo kwa muda gani? Yaani alianza kwa kipindi gani?
Tangu 2015 nilianza kama kufanya movement ambazo tulikuwa tunasema charity movement. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi tu na wakusanya marafiki zangu, labda tunakusanya misaada mbalimbali, nguo, madaftari kwa jamii, tunapeleka labda kwenye vituo vya watoto yatima. Then sasa tukifika kule tunasema, mimi mara zote huwa nasema hivi kwamba ukiweza kumsaidia mtu yoyote, sio tu mwenye ulemavu, mtu yoyote kubadili mitizamo yake, mindset change, umeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa. Kuwa na ulemavu sio ndo mwisho wa maisha. Kuwa na ulemavu hata kama familia, kwa sababu wengine unakuta ana ulemavu then familia imemtenga, labda wazazi wamemkataa, jamii yenyewe haijamkubali, yeye mwenyewe anashindwa labda kuendelea kusonga mbele, kwa hiyo anaona no, sasa hapa nimefikia mwisho, labda ngoja tu nikae niombeombe na nini. Kuombaomba sio solution. Solution ni kwamba lazima ukae utafakari kitu gani ambacho Mungu amekupa cha ziada. Kama akili pia iko vizuri, tumia mawazo, hata kama pesa huna, lakini mawazo yako yaweze kusaidia wengine, au yanaweza ukamshirikisha mtu mwingine yakakuletea pesa au yakakuletea kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo nilianza kufanya tangu 2015. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema sasa inatakiwa tuisajili iwe kama taasisi na kuweza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa, sio Dar es Salaam tu, Tanzania nzima. Kwa hiyo tangu tumesajili tunaenda pia hata mikoani, tunafanya kazi yes kwenye vituo mbalimbali vya watu wenye ulemavu, na pia tunapata nafasi ya kufanya kazi na mashirika mbalimbali, mashirika ya ndani ya nchi na nje ya nchi pia tunafanya nayo kazi kwa ajili ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu na wenyewe wanapata fursa sawa na watu wengine.
Sasa Madam Sophie, leo ni Novemba 26. Tuna siku kadhaa kuifikia siku ya walemavu duniani. Sasa kwa upande wako na taasisi yako, mmejipanga kuifanyia nini jamii?
Kwanza kabisa tumepanga kuielimisha jamii kwamba waweze kutambua kwamba kila mwaka Disemba 3 ni siku ya watu wenye ulemavu duniani. Na siku hii imewekwa maalum kwa ajili ya kuendelea kuongeza uelewa juu ya masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Kwa sababu jamii yetu bado ina uelewa lakini bado haina uelewa mkubwa juu ya masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. So tunatamani jamii iendelee kuelewa zaidi ili kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuinuka zaidi na kuendelea kupata fursa mbalimbali ambazo zipo na wao waendelee kushiriki, kama ambavyo tunasema sera ya nchi nyingi sasa hivi hata pamoja na Tanzania ni sera jumuishi, kwamba tunapaswa kuwajumuisha watu wenye ulemavu Kila eneo na kila sekta, kwenye kila kazi, kwenye shule, kwenye kila maeneo. Lakini maeneo hayo tunavyojumuisha yawe pia yamewekwa rafiki
Miundombinu rafiki kwa walemavu.
ili na wao waendelee kuendelea kufanya makubwa zaidi kama watu wengine, lakini pia tusiwabague, tusiwatenge, vitu kama hivyo. So kupitia taasisi yetu sisi tumepanga kufanya vitu vingi, na kitu kikubwa zaidi tutakuwa tuna matembezi ya hisani ambayo yatakuwepo tarehe 5 Disemba 2020, siku ya Jumamosi, ambapo siku ya watu wenye ulemavu ni Jumanne.
Itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Lakini kwa sababu siku ya Jumanne ni weekdays, watu wanakuwa wanaenda makazini. Kwa hiyo tukasema tufanye siku ya Jumamosi ambapo tutaweza kukusanya watu wote. Sasa hii ni jumuishi, kama ambavyo tumesema tunaendelea kuipambania sera jumuishi iendelee kuwa jumuishi kweli. Kwa hiyo tunaomba jamii nzima iweze kujumuika na sisi popote pale ulipo, uwe mlemavu au usina mlemavu. Wewe karibu tuweze kusherehekea pamoja na uweze pia kujifunza mambo mengi ya watu wenye ulemavu na watu wenye ulemavu waweze kujifunza kupitia kwako.
Je, sasa matembezi haya yatakuwa ni wapi mpaka wapi? Ni katika mkoa gani pia?
Okay. Kwa sasa hivi sisi tutayafanya tarehe 5 Disemba Don Bosco Oysterbay. Tutafanya hapa Dar es Salaam Don Bosco Oysterbay, na kutakuwa kuna hayo matembezi ambayo lengo kubwa la matembezi ni kwa ajili ya kuweza kuhamasisha uchangiaji wa ujenzi wa vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu walioko mashuleni.
Kumbe matembezi yana kitu ndani yake.
Yes.
Nilikuwa najua yatakuwa tu matembezi afu siku itaisha.
Hapana, hapana. Hapana, matembezi haya yanahamasisha juu ya uchangiaji wa vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu walioko mashuleni. Yes, kwamba tuwawekee mazingira rafiki ili waweze kupata elimu bora. Tunashukuru serikali yetu imeamua kutoa elimu bure, lakini elimu hii bure inatakiwa sisi kama wanajamii tuweze kuiunga mkono serikali kwa ajili ya kuweza kusaidia pia mazingira rafiki kwa wale wanafunzi walioko pale. Sasa sisi tumeona tuanze na lengo la watu wenye ulemavu ili waweze kupata elimu zaidi na wao waweze kunufaika na hiyo elimu bure. Kwa hiyo mazingira rafiki kwa vyoo vya watu wenye ulemavu walioko mashuleni bado imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tutatembea matembezi kutoka kituo cha Oysterbay Polisi hadi pale Don Bosco. Tukifika pale kutakuwa pia kuna elimu juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pale pia kuna kubwa zaidi. Watu wenye ulemavu wanajishughulisha na masuala mbalimbali. Tumeandaa meza kwa ajili ya wajasiriamali. Kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia matangazo mbalimbali ambayo tumeyatengeneza, tumeweka namba za simu na tumeweka linki ambayo watu wanajisajili kwa ajili ya kuweza kupata zile namba. Na tumesema kwenye hizi meza, kwa sababu tumeamua kwamba ili jambo liwe jumuishi, kutakuwa kuna meza za watu wenye ulemavu na meza za watu ambao wana ulemavu, waweze kushare ideas kuhusiana na masuala ya biashara wanazozifanya. Tuone uwezo wa watu wenye ulemavu katika kufanya biashara zao, tuone wapi wanakwama ili tuweze kuwanyanyua na wao wafikie yale malengo ambayo wengine wameyafikia. Na hatutokuwa na muda mrefu sana, kwenye muda wetu utakuwa ni mfupi. Tutaanza matembezi saa 12 asubuhi hadi saa 6 kamili shughuli yetu imeisha kabisa. Yes, kwa hiyo watu inatakiwa wawahi.
Na mmejipangaje? Kwa sababu unajua kuna wapo walemavu ambao kiukweli wanaweza wakatembea, lakini kuna wengine watahitaji msaada kuweza kushirikia matembezi. Kwa wale wengine sasa ambao watahitaji msaada namna moja au nyingine, pia hao inakuwaje?
Okay. Kwenye matembezi tutakuwepo wote, wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Sasa kwa sababu tunaendelea kujenga bondi ile ya ujumuishi na ya upendo pamoja sisi sote kushirikiana. Kwa hiyo yule ambaye hana ulemavu atamsaidia yule mwenye ulemavu. Kwa hiyo mwenye wheelchair atakuwa kwenye wheelchair yake, hatahangaika kujisukuma. Yuko mtu ambaye hana ulemavu, kama wewe umejumuika pale, utamsaidia pia katika kumsupport.
Na tukizungumzia sasa kwa upande wa fedha ambazo mtachangisha kwenye haya matembezi, labda kuna shule kabisa ambazo mmeshaziona, tutaanza labda na shule hii hii na hii, au labda jumla ya shule zote tutahitaji matundu kadhaa.
Kwa kuanzia kampeni hii ambayo itakuwa ni endelevu, kwa sababu siku hiyo hatutaweza kupata hizo pesa zote. Kwa kuanzia tunaanza na shule ya sekondari ya Jangwani. Katika shule hii tumefanya research yetu fupi, tulizungumza na wanafunzi, tukazungumza na walimu, na pia tukaenda hadi kwa afisa elimu maalum Manispaa Ilala, tukaenda pia kwa mkurugenzi wa Manispaa Ilala ambapo tumepata kibali cha ujenzi wa matundu ya vyoo. Mungu akiyapendeza vizuri tutatamani yawe 20, kwa sababu kwa sasa hivi wanafunzi wanaosoma katika shule ya Jangwani wenye ulemavu wako wengi tofauti na matundu yaliyopo. Matundu ya sasa yako matundu 4 tu ya vyoo. Wanafunzi kwa idadi ambayo tuliipata Kuanzia mwaka jana walikuwa wanafunzi 84. Sasa ukiangalia ratio hapo bado imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanzia shule ya Jangwani na bajeti ambayo
Nataka hilo huko huko maana tutaongea kote, tutazunguka, lakini mwisho wa siku tutarudi kwenye pesa.
kwenye budget. Okay.
Iko
Bajeti ambayo imetengenezwa kwa ajili ya ujenzi huo, na hii tuliipata kutoka manispaa kwa ajili ya kupiga yale mahesabu ya vifaa na nini. Bajeti inafikia kwa matundu ya vyoo 20 inafikia milioni 100 na kuendelea.
yani kuna pointi zinazidi juu.
Yes, kuna pointi zinazidi hapo. Lakini pia hiyo ni bajeti ya kupata vifaa tu. Lakini pia kuna bajeti ya ujenzi. Bajeti ya ujenzi kama ujenzi kwa tundu moja ni shilingi milioni 2.5 kwa tundu moja.
2, matundu nataka 20, kwa hiyo inakuwa 40.
2.5. Ehe. Ehe. Kwa sababu gani?
Zile nusu nusu.
Kwa sababu gani? Vyoo ambavyo vinajengwa ni vile special kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo lazima, na mchoro upo kabisa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vyuma pembeni vya kuweza kumsupport kushikilia. Lazima kile choo, na tukumbuke hii ni shule ya wasichana watupu. Kwa hiyo lazima kile choo kiweze kumsaidia yule mtoto wa kike ndani, kuwe hata kuna eneo maalum kwa ajili ya kuhifadhi pedi atakapokuwa yuko katika siku zake, asiweze kuhangaika kwenda sijui sehemu ya mbali kulingana na hali yake jinsi alivyo. Lakini lazima pia kuwe kuna mazingira kwamba hata sinki liwekwe hapo pembeni, maji ya kumsaidia, yani asiwe tegemezi, asione kwamba yuko shule kwa hiyo basi aanze kumuita mtu amsaidie. Hapana, ni sehemu ya mtu kuwa toilet, ni vizuri ye mwenyewe akaweza kufanya vitu vyake kwa usiri. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia, lazima tuweze kujenga choo ambacho kina eneo kubwa, aweze kuingia mwenyewe, aweze kutoka. Kwa hiyo lazima kiweze kugharimu gharama kubwa kidogo.
Yani hapo ni kubwa. Kwa hesabu za haraka haraka 160 inaweza ikafika pamoja na ujenzi.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo lazima kiweze kugharimu gharama hizo kubwa kulingana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaleta kwa Watanzania wote, kwa yote yule atakayeguswa aweze kujitolea chochote, na sio lazima pesa. Mtu anaweza tu hata akanunua vifaa. Vifaa vya ujenzi tunavijua kwa sababu ni vya kawaida. Kuna sinki, kuna simenti, kuna mchanga, vitu vingi, kuna mabomba. Kwa mtu yeye mwenyewe atakapoguswa, hii ni sadaka pia, anaenda kuitoa.
Tukiachana sasa na ile ambalo litaenda kufanyika hiyo Disemba 5, labda hapo nyuma kama taasisi mshawahi kufanya kitu kingine kikubwa kama hiki au ndo mnaanza?
Yeah. No, kwenye haya maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu pia, hii ni mara ya tatu kama ambavyo taasisi tayari ina miaka 3. Mwaka 2018 tuliwahi kufanya maadhimisho haya, tuliungana na taasisi ya Muhimbili, hospitali ya Muhimbili ya Taifa. Tuliungana pamoja na tukatoa huduma bure za afya pale pale Muhimbili kwa muda wa siku 2.
Sasa turudi katika ile ambalo linafanyika hiyo Disemba 5. Labda kuna Tanzania ambao wanakutazama kupitia Global TV, kuna wenye ulemavu, kuna ambao hawana ulemavu walitamani kufika. Wape basi mawasiliano ili waweze kujua maelekezo yakoje, utaratibu ukoje na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa yoyote yule ambaye atatamani kuja au ambaye yuko tayari kuja kwenye maadhimisho haya tarehe 5, tunawakaribisha watu wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Namba ya simu ambayo unaweza kutumia katika kujisajili au unaweza pia kuwasiliana na sisi ni 0713889861. Na hiyo namba pia unaweza ukauliza zaidi labda maelekezo juu ya masuala ya uchangiaji wa hizo fedha, kwa sababu sio wote watakuja pale na kuchangia siku hiyo. Kwa hiyo uchangiaji umeshaanza kwenye mitandao ya kijamii, tumeshaanza kuonyesha matangazo. Kwa hiyo kuna baadhi ambao tayari wameshasema mimi nitatoa pesa, mimi nitatoa vifaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yoyote, hata kama hujaja kwenye matembezi ya hisani, basi tunakuomba tu popote pale ulipo uanze kuchangia kuanzia sasa. Kwa yoyote yule ambaye ataguswa kwa ajili ya kuchangia, kuna namba ambazo anaweza akachangia hapo. Kuna lipa kwa Vodapesa kwa Vodacom ambayo ni namba 55 55 777. Lipa kwa Vodacom 55 55 55 55 777. Jina la usajili litatokea TLPDF Foundation. Lakini pia kuna account number ya NMB account ambayo ni 22 51 00 27 964. Jina la account pia ni hiyo hiyo TLPDF Foundation. Kwa hiyo hii namba tumeisajili maalum kwa ajili ya mchango huo wa ujenzi wa vyoo maalum katika shule ya sekondari ya Jangwani. Lakini kwa maelezo zaidi ndio mtu anaweza akanipigia pia au akapiga hiyo namba, itapokelewa ofisini kwa 0713889861. Tunawakaribisha sana watu wote kuungana nasi katika kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu pale Don Bosco Oyster Bay kuanzia saa 12 asubuhi matembezi. Tutamaliza shughuli yetu saa 6 kamili mchana. Wajasiriamali wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanakaribishwa pia kupitia namba niliyoitaja. Piga simu, tuma message na jina lako ili tuweze kukuwekea meza, kwa sababu meza ziko chache na mtu ukichelewa ina maana umekosa nafasi. Lakini tunakaribisha pia mashirika na taasisi mbalimbali ambazo zinapenda kuungana na sisi katika jambo hili la kampeni ya uchangiaji kwa ajili ya matundu ya vyoo, ya ujenzi wa matundu ya vyoo. Kwa hiyo wakitupigia kwenye hizo namba, kwa sababu tumetengeneza tangazo, tutahamasika, tutazungumza nao, then na logo zao pia tutaziweka pale na wao tuendelee kuungana pamoja. Yaani tuko tayari kushikwa mkono na mtu yoyote. Lengo letu ni watoto wapate vyoo.
Ni jambo la heri. Nikushukuru sana Madam Sophie, ni kazi nzuri ambayo unaifanya kwa jamii ya Watanzania. Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia Madam Sophie ameeleza kwa undani na kwa kina sana namna ambavyo amejipanga kulitekeleza ili ujenzi wa vyoo kwa shule ya wasichana ya Jangwani kwa wale wote ambao wana ulemavu. Wameliona hilo wao kama taasisi wakawa wanaweza kufanya kwa jamii. Ukumbuke kwamba kutoa ni moyo bwana na sio utajiri. Kwa hiyo unaweza ukatoa ukachangia kiwango chochote cha fedha ambacho uko nacho ili waweze kulifanikisha hili ambalo wamelianzisha. Lakini pia Madam Sophie amekaribisha kampuni tofauti tofauti, taasisi yoyote ambayo itapenda kuungana nao, basi waweze kuungana nao kwa pamoja katika matembezi yao ya amani, lakini pia katika uchangiaji wa zile fedha ambazo zinahitajika katika ujenzi wa matundu ya vyoo. Mimi ni Felista Masai kutoka hapa Global TV, lakini nakukumbusha sio muhimu kutoa pesa tu, la. Unaweza ukatoa ukachangia mfuko wa simenti, unaweza ukachangia mabomba, ukachangia masinki, chochote kile ambacho unahisi kitahitajika katika kukamilisha ujenzi wa vyoo hivyo vya wasichana katika shule ya Jangwani. Mtazamaji, nikusihi sana uendelee kuifuatilia Global TV katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu.